Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, bila shaka tumeona katika halaka zilizopita kwamba markazi ya Basra ambayo ilikuwa ikiongozwa na al-Imam Jabir bin Zaid al-Uzdi, kisha ikaongozwa na al-Imam Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karim at-Tamimi, kisha ikaongozwa na al-Imam Ar-Rabi' ibn Habibi al-Farahidi ridwanullahi tabaraka wa taala alaihim ajma'in, tayari imetoa kada na imetoa viongozi kuelekea sehemu mbalimbali katika nchi mbalimbali za dola. Na tunaona kwamba katika marhala ya mwisho hii ya markazi hii adhimu ya Basra, al-Imam Ar-Rabi' ibn Habib al-Farahidi anatengeneza kitabu cha hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozipokea kutoka kwa al-Imam Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karim at-Tamimi, na yeye alizozipokea kutoka kwa al-Imam Jabir bin Zaid al-Uzdi, na yeye alizipokea kutoka kwa masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wakazipokea kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo silsila ya dini yetu, hii ndiyo silsila ya madhhabi yetu, huu ndio mfuatano wa yale tunayoyafanyia kazi katika madhehebu yetu. Hayakubadilishwa, hayakuongezwa, hayakupunguzwa. Kama yalivyotufikia ndivyo tunavyofanya, na kama yalivyopokewa ndivyo tunavyoyaendeleza. Na kwa ajili hii ikawa ni sanadi ya dhahabu tunayojivunia kwayo Ahlul Haqi wal Istiqama, kuwa maimamu wa Ahlul Haqi wal Istiqama walikuwepo katika fatra za mwanzo kabisa za umma huu, wakadiriki fitna zilizotokea na wakajua lipi lilokuwa la sahihi na lipi lilokuwa la batil, na wakadiriki hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hazijachafuliwa na dola za madhalim, na wakazidawini wakaziandika wakiwa wao ni wa mwanzo kabla ya wasiokuwa wao. Hao ndio Ahlul Haqi wal Istiqama, assada al-Ibadhiya, kama anavyosema al-Imam Abu Muslim Nasr ibn Udayim al-Bahlani ridwanullahi tabaraka wa taala alaihim, humul ibadhiyatu zuhru lkiramu lahum biizzati llahi fawqa alkhalqi sultan. Hao ndiyo maibadhi azuhru lkiram, ni wakarimu watukufu, biizzati llahi, kwa utukufu wa Allah mtukufu jalla jalalu, fawqa alkhalqi sultan, wanakuwa ni watawala katika viumbe vyake. Barakallahu fikum.